Kaa tu ufikirie kwamba iko siku mshahara wa mauti utaingia kwa mume wako, utabaki mwenyewe. Utastrike kwa mke wako, utastrike kwa watoto. Usifikiri utahudhuria misiba ya watu wengine siku zote. Wote waliofiwa ambao ni wagane na wajane hawaja kuandika barua za maombi kwa Mungu ili wafiwe. Kifo kilikuja. Get prepared, kwa sababu kina uchu. When death strikes near home. Na hii Yesu anaeleza atatumia yote ya kutushtaki, ya kufanya hivi, ya kukosa uhusiano, wa kuchukiwa, wa kufanyaje. Yesu anasema hold on the line, stand strong. Ibilisi hawezi kututoa kwenye ile ground kwa kuugua, ground kwa kufukuzwa kazini, ground kwa kufanywa hiki. Yaani hivyo havitutoi kwenye ile ground, kwa sababu ile ground hatukwenda pale kwa kujitengenezea, ni wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yaani kifo cha Kristo kimetuwekea ardhi na uzio ambao wanaweza kuchukua uhai wa sasa, lakini sio imani yetu. Mahatma Gandhi huyo ni baba wa taifa la India. Wakati wanatafuta ukombozi kutoka kwa wakoloni wa Uingereza, walimtishia mpaka wakamtamkia, wanakuandikia barua ya kuambia tutakuua. Mahatma Gandhi akitabasamu akajibu akasema, mnaweza kupata maiti yangu, lakini sio utii. Mtu akishafika hapo utamfanya nini? Maana yake mtaniua, ila mtakachoambulia ni mwili wangu, lakini sio utii. Ibilisi anaweza akaambulia maiti, akaambulia hiki na kile, ni jambo jingine kupata utii. Na Yesu anasema hizo silaha zote za Mungu ziko kututegemeza mpaka hapo. Anaeleza kipindi hiki ni kipindi ambacho ni cha pekee, muhimu sana, critical, kwa sababu siku ya Bwana iko karibu. A daybreak is at hand. Anasema mnaonapo hayo, kombozi wenu umefanyaje? Ni mpaka tu tunapokuwa kazini ndipo tunaitwa watenda kazi pamoja na Kristo.